Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti MC Ra, na leo bwana tuna umbea kidogo ambao umbea huu unaendelea Instagram, na umbea huu unahusu mashindano mazima ya Petitman Wakuache na Esma Platnumz. Wabunge mkumbuke kwamba Petitman amekuwa akiposti picha na bibie ambaye amezaa naye bibie Jojo, na amekuwa akionyesha sana na ametangaza kwamba ndoa yake inaweza ikawa mwezi Novemba au Disemba, na amekuwa akifanya maphotoshoot, mashow off kibao, na akionyesha kwamba yeye amezaa na binti mdogo tu wa miaka 27. Kwa Petit amekuwa na heka heka sana, akionyesha kwamba he's doing well na hawezi he can't wait for his wedding blah blah blah. Mambo yamekuwa mengi sana sana sana. Kwa hiyo watu wengi macho wakawa wanayatoa kwa mwanadada Esma, wakawa wanajaribu kuona kwamba itakuwaje, kwa sababu kama Petit anavyomsifia huyu Dodo, hey, kwa Esma itakuwaje? Na tukumbuke kwamba sisi Original East Media tushawaletea umbea kwamba Esma anatoka na wanaume wawili, yuko na Uchebe na mkaka wa Kiarabu, na Mwarabu amemwambia kwamba Esma, kama unaendelea kunificha mimi nitaamini kwamba kweli unatoka na Uchebe, so you have to introduce me. Lakini kwa upande wa Esma alikuwa hataki kuintroduce mwanaume tena, na akiamini kwamba anawapo maarufu na wanakuwa wana take opportunities, wana take it for granted. Kwa hiyo Esma alikuwa hataki kumuintroduce huyo Mwarabu, lakini Mwarabu naye ana wapambe wengi kama nini. Kwa hiyo Mwarabu naye akawa amekomaa, anasema anataka ndoa, lakini Esma naye tuliwaambia kwamba alikuwa anaingia mguu wa kushoto na wa kulia, kwa sababu ndoa bwana zimeshampa matukio mengi sana. Kwa hiyo kabla hajaingia kwenye ndoa sasa hivi anataka ajichunguze sana. Kumbuka kwamba Esma ameshaolewa ndoa ya tatu, kwa hiyo kupata ndoa nyingine ya nne kidogo anaona kama ni stress. Lakini sasa kwa upande mwingine huu kupitia ndo heka heka na Dodo mapicha picha, na ameshatangaza kwamba anamuoa hivi karibuni. Sasa basi kilichotokea huku Usafini ni kwamba Esma vikao vya harusi vimeshaanza kukaa, na weekend hii kikao kilikaa, na kama tutawekea hii video nadhani muisikize wenyewe. Esma anawaambia kwamba mchango ni 100,000 moja, na wameshaanza kupanga watavaa sare gani. Kwa maana hiyo Esma amekubali kuolewa, lakini swali ni kwamba je, bibi Esma anaolewa na Uchebe ama bibi Esma anaolewa na Mwarabu? Ni swali ambalo tulijui. Kwa hiyo watu wameingia kwenye vikao vya harusi lakini hawajui bwana harusi ni nani. Watch kwanza hii video.
Kimami.
Ushafahamu nzuri. Sasa ndugu yangu, angalia kama una ndugu yako ana shughuli, wewe mwenyewe una shughuli, unaelewa eh? Laki mchango, unaelewa eh? Kama una birthday nini, birthday yako, lakini mwakani ndo tunaanza sasa, tumewakuta wenyewe katika zile programu zao.
Yeah.
Angalia mwakani ndo
Tumsikilizeni mwana mjumbe.
50,000, umeshaelewa, ushafahamu.
Wapenzi wa bunge, nadhani mmeiwatch hiyo video nzima, mmesikia heka heka za kina Esma na mama yake, na vikao vya harusi vimeanza, na Esma alikuwa na plani kitu iwe chini kwa chini, aje ya surprise tu mtandaoni kwamba Esma amefunga ndoa kwa Petit anavyofanya matambo yote. Kwa hiyo Esma alitaka tu aje afanye surprise pap kwamba hii ndio ndoa ya Esma. Kwa Petit na matambo yote angekuwa shocked, lakini kwa kupitia Original East Media hizi video zimetufikia na tumeweza kuzivujisha. Kwa hiyo haitakuwa shocked tena mtandaoni, kwa sababu swala la Esma kuolewa halitakuwa swala jipya. Tukumbuke kwamba Esma sasa hivi ana watoto wawili ambao ni Taraji na huyu mwingine Tahia, na Tahia pia ana babake na Taraji pia babake ndio Petit. Na tukumbuke kwamba Esma alikuwa anaenda kumzalia alikuwa anaenda kumzalia huyu mwanaume mpya, lakini bwana tuliona kwamba alitoa ujauzito na mwanaume aliweza kuongea sana huyu Msizwa. Kwa maana Esma hakumzalia mume wake huyu wa ndoa ya tatu, na sasa hivi Esma anaenda kuolewa na Mwarabu mwenzie. Tunasubiri kwa hamu hizi heka heka. Tukumbuke kwamba Petit hatuamini kama anampenda Dodo. Na kwa nini tunasema hatuamini kama anampenda Dodo? Petit anaposti sana, yani ana show off sana, anaonyesha kwamba bado anaumizwa na penzi la Esma. Ukiona mwanaume ambaye anaposti sana ya heka heka, vijembe nini, ni kwamba bado anaumizwa na penzi la ex wake na anataka ajue ni kipi kinaendelea. Lakini Petit tunajua kwamba ni mbunge wa Original East Media, unafuatilia umbea wetu na Tutakuwa tumeshakudokeza kwamba mkeo ama ex mkeo anaolewa. Kwa maana hiyo ni it's up to you. Kama unaendelea kumuumiza roho, basi mwenzio yeye kaisha move on na anaenda kuolewa. Lakini kama ni ukweli unampenda bibie Dodo, basi ukae utulie, kwa sababu mwenzio yeye huyu kwake ndoa zinakuwaga tu, tuseme ana nyota ya ndoa, ila kuzitunza ndio hasa hawezi. Na nadhani pia Esma hawezi kutunza ndoa kwa sababu ana mdomo kuliko bosi wangu Original East Media. Yaani Esma ni anajua kuongea, ni anajua kuchamba na ni anapenda hela hatari. Kwa hiyo Esma kutunza ndoa inahitaji moyo. Kupenda anapenda kweli, kwa sababu unaambiwa kwamba Esma anampenda Uchebe na anamhudumia hasa. Na watu wengi wanajiuliza kwamba kitu gani Esma anakiona kwa Uchebe, lakini pia kupitia watu wetu wa ndani kabisa ambao wanafanya kazi na Esma pale, wanasema kwamba Uchebe anajua engo zote za waganga wa mjini. Kwa hiyo Uchebe yeye anasema kwamba hata biashara ya Shishi Food kufanikiwa ni waganga wake ndo walikuwa wanafanya kazi sana, na anasema kwamba sasa hivi ameondoka kwa Shishi, na kama Shishi atawaacha hao waganga basi biashara ya Shishi itakuwa vibaya. Kwa hiyo Esma amemkamatilia Uchebe kwa sababu kaishapelekwa machimbo yote ya waganga ambayo Uchebe anadai alikuwa anampeleka Shishi mwanadada Zuena. Kwa maana hiyo sasa hivi Uchebe ndio mganga, yani ndio connector mkubwa wa uganga wa Esma, na probably anavyompeleka kwenye maganga ya biashara, probably na yeye pia anatumia hiyo chance kumroga Esma kikweli kweli, ili Esma aendelee kuchanganyikiwa. Kwa hiyo watu watakuwa shocked. Of course Instagram nzima itamcheka sana Esma atakapoolewa na Uchebe. Tuna hope tu kwamba Esma atabaki na msimamo wake na aolewe na Mwarabu, lakini kama atabadilisha juu kwa juu na michango ameshachukua aolewe na Uchebe, itakuwa ni stori zingine, yani mjini kutakuwa ni stori sana na Esma atadharaulika, na ni kwa sababu tu wataona kwamba yani mfupa uliomshinda Shishi leo hii Esma anaenda kuolewa na Uchebe, itakuwa ni stori zingine sana. Lakini Uchebe naye ameshanogewa dudu, naambiwa muda wote yuko kwa Esma dukani, yani analala, anapika na kupakua kwa Esma, na Esma naye ndo ameshanogewa tena, ndo kitu kumlipia majimu na kila kitu, wanazidi kuenjoy. Kwa hiyo Uchebe kwa Esma ni kama anadanga na pia anajifanya kwamba anajua kona zote za waganga wa biashara. Lakini swali ni moja tu ambalo Esma itakiwa ajiulize, kama huyo Uchebe anajua kona zote za waganga wa biashara, kwa nini garage yake sio the biggest garage in Dar? Kwa hiyo kwa nini yeye aseme kwamba yeye ndo alisababisha Shishi Food kuwa kubwa? Kwa kama huyo Uchebe kweli ana hao waganga, basi angeanza na biashara zake. Kwa hiyo Esma hapo unachezewa tu. Nyota ya Shishi kufanya biashara ni kwa sababu Shishi bwana ana heka heka na ni mchapakazi haswa haswa. Shishi anajituma, Shishi anatumia comedy, Shishi anafanya vitu vingi sana kwa biashara yake kuwa hapo ilipo, na tumeona kwamba ni mtu mchakalikaji sana. So I don't think kwamba ni Uchebe ndo alikuwa anampeleka kwa waganga. Hata wewe Esma, biashara yako kufanikiwa bwana ni kwamba unajituma sana kuposti kila siku na hiki una hiki, yani vitu vipya, vitambaa vinini. Kwa hiyo hizo heka heka zako ndo zinakupa wateja na si waganga ambao Uchebe anakupeleka. Hiyo mambo ni aliyefanya sana Anko Shamte kwa Mama Dangote kusema kwamba anajua mganga huyu Morogoro, anajua mganga huyu Tanga, na ameweza kufanya hizo heka heka kweli na akamlia mama wa watu pesa. Sasa na wewe pia unatumika kwa staili hiyo. Anyway, sisi tuko hapa kuwatch umbea, na kama mnavyojua wa siku zote tunaweka popcorn pembeni na vinywaji vyetu, kama ni juice, kama ni soda, tuna watch umbea kama wote. Tunasubiri kwa hamu hiyo ndoa ya Esma, itakuwa ni ya Mwarabu ama ni ya Uchebe, na pia tunasubiri kwa hamu hiyo ndoa ya Peti na Dodo. Kwa maana Peti, usizanie kwamba unamuumiza Esma, mwenzio pia ameshaanza kukaa vikao vya ndoa na mambo yametala dalali. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell, na pia usisahau kushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ili channel ya Original East Media iendelee kukua. Mimi ni Kisauti wenu Saira, nina sign out, nasema bye bye.